Kwingineko mtazamaji, ni kwamba shirikisho la kandanda la Afrika almaarufu CAF wako nchini na wamekuwa na mkutano jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Elijah Ouko amehudhuria mkutano huo unaofanyika Nairobi, ambao unaongozwa na rais wa shirikisho hilo la CAF nchini Patrice Motsepe. Na Elijah Ouko ako katika mkahawa wa Kempinski na anatujuza kwa kina zaidi kuhusiana na matembezi hayo. Ouko, uwanja ni wako, hebu tufahamishe kipi ambacho tunatarajia kutokana na matembezi hayo.
Shukran sana Bwana Nick Wambua. Kwa sasa bado mkutano huo haujakamilika. Wa maafisa wakuu wa shirikisho la kandanda la Afrika CAF bado wako katika mkutano na ambayo inaongozwa na Rais Patrice Motsepe ambaye alifika nchini hapo jana na aliweza kuenda katika viwanja mbalimbali, viwanja ambavyo zitaweza kutumika katika mashindano ya CHAN 2025 ambayo itasakatwa katika nchi ya Kenya, Uganda na Tanzania na itacheza katika mwezi wa Februari. Alafu pia hizo viwanja bado kuna kiwanja mpya ambao utajengwa, ambayo kiwanja hiyo ambayo iko katika barabara ya Ngong Road, Talanta Sports City bado haijakamilika, lakini ujenzi unaendelea. Rais wa shirikisho aliweza kutua katika uwanja huo na kuangalia vile ujenzi unavyotendeka, na kwa sasa ataweza kutujuza baada ya mkutano ambayo inafanyika kama Kenya inaendelea vyema na matayarisho ya AFCON 2027 na CHAN 2025. Hatujui mengi ambayo wamekuwa wakiongelea, lakini tunajua kuwa rais wa nchi, Rais William Ruto aliweza kufungua mkutano huo, na rais aliweza kuhakikishia CAF pamoja na nchi kuwa serikali itaweza kumaliza uga mbalimbali, uga ambavyo zitaweza kutumika katika mashindano ya CHAN 2025. Na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen alitueleza kuwa uwanja wa Kasarani utakamilika mwezi wa Novemba ama Disemba, ndio uwe na uwezo wa kucheza mechi mbalimbali ya kimataifa mwezi wa Februari. Kwa sasa tunangoja mkutano huo uishe, lakini tutaweza kujuza baadaye ni nini haswa rais wa shirikisho la kandanda la Afrika CAF Patrice Motsepe ameweza kutueleza. Ni hayo tu kwa sasa.
Asante sana Elijah, bila shaka kwa taarifa iliyo na ukamilifu kabisa. Na